8 kila mwaka dunia inaadhimisha siku ya wakulima duniani, ambapo halmashauri kupitia idara ya kilimo, ufugaji na uvuvi wanaandaa maonyesho ya shughuli zinazofanywa na wakulima kwenye halmashauri hizo. Kanda ya Mashariki, maadhimisho hayo yamefanyika mkoani Morogoro katika viwanja vya Mwalimu Nyerere ambapo yamefikia tamati leo hii. Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Korogwe Mheshimiwa Kalage Yusufu alitembelea banda la maonyesho la halmashauri hiyo mkoani Morogoro.
Mimi naitwa Kalage Sadiki Yusufu, ni diwani na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Korogwe. Leo tunakuja kusherehekea sherehe za wakulima Nane Nane. Kwa kweli kumekuwa na mabadiliko makubwa sana. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuimarisha miundombinu ya kilimo na hata kwenye bajeti ya kilimo ameongeza fedha nyingi sana. Na ukitembelea mabanda utaona vipando mbalimbali vya kila aina. Na kwa kweli jambo hili likiondolewa kwenye sherehe likapelekwa wilayani, kwenye kata na kwenye vijiji, tutakuwa na tija kubwa sana. Watu wanajifunza vitu vingi, wataalamu wa kilimo wanaelekeza vitu vingi, lakini lazima tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye amekuwa kinara namba moja kwa kusimamia kilimo katika nchi yetu. Lakini hata bajeti ya Wizara ya Kilimo imeongezeka marudufu kiasi kwamba waziri na watumishi wake maanake wanaendelea kusimamia jambo hili kwenye nchi yetu. Hata kwenye suala la chakula kwa ujumla hatuna shida ya chakula pale wilayani kwetu, kwenye kata, kwenye vijiji, kwa kipindi chote cha miaka mitatu minne wananchi hawajawahi kupata njaa. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru Mungu, kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu. Sisi watu wa Korogwe tunaongozwa na mbunge anaitwa Timotheo Mnzava. Ni mbunge makini, mbunge anajituma, mbunge mwenye adabu, anayejielewa, anayeelewa namna ya kufanya kazi yake ya ubunge. Tuwasaidia sisi madiwani na mimi mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Korogwe na wananchi wetu kwa ujumla, tuendelea kuunga mkono hoja hii ya kuimarisha sherehe za Nane Nane na maonyesho ya Nane Nane kwa faida ya nchi yetu, mikoa yetu, wilaya zetu, kata zetu, vijiji vyetu na vitongoji vyetu.